Kuna watu wengi wana mashaka na usimba wako, wanasema wewe Yanga, kutokana na haya mazingira ambayo ulikuwa unazungumza kwamba baba alikuwepo Tanga na ulifanya mazoezi kule. Sasa imeenda mpaka watu washabiki, yule mzee ndio kachezea Simba, lakini yule ukimchana tu kwenye damu hapa ni Yanga. Vipi unaizungumziaje hili?
Mimi siko huko. Mimi kwanza nashukuru, nasema nawashukuru Simba ndio walioniwekea maisha yangu vizuri. Ile jina lenyewe Simba tu, lakini sio Simba, lakini jina lenyewe Simba ndio lilonitoa sasa hivi kwenye mpira. Sasa siwezi nikasema leo nabadilika niwe na mapenzi na Yanga. Ile sio ibada. Ingekuwa ibada ningesema ninang'ania hivyo hivyo, lakini mimi ni Simba na ndio maana naumia. Tena si peke yangu, watoto wangu, wake zangu, ndugu zangu wanaumia kwamba Simba inapofanya vibaya. Sasa leo mtu akija kusema Kibadeni ana uasili wa Kiyanga Yanga tena, sasa uliza miaka mingapi hiyo nyuma, ni miaka karibu 40 sijui 50. Sasa hilo halito wala halina maana. Mimi sasa hivi niipende Yanga kwa kutaka nini? Au hata hiyo Simba nikwambia mimi zima si hata nini Simba nipo, lakini nipo najitayarisha maswali kama maki wewe nikikwambia mimi sijatizama mechi ya Simba ukubali, sijaenda kiwanjani ukubali, mimi siendi uwanjani, naona tabu.
Nakataa.
Kwa nini nipate tabu hapa? Kama ungekuja Simba wenyewe wanasema eh bana, tuna Kingi, tuna kule, kuna nani, kuna Mogera, kuna nani, wapele kati wanatupa za kuendea mpirani, wanatupa, ukizifuatilia wanakupa.
Kuingia uwanjani.
Na wakati mwingine wakinipa mimi nawapa watoto wangu wanaenda. Nikipata nafasi mwenyewe siku moja au mbili naweza nikaenda. Mwanangu anaweza kuja na gari, twende baba. Sasa sio ni drive mwenyewe niende mpaka uwanja wa Taifa, siwezi kwenda. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba mimi ni Simba na Simba wenyewe watambue mimi ni Simba. Kumwambia mtu mimi Yanga akubali. Sasa kama wao Simba wataki kunisaidia mimi, basi watakuwa wananionea. Hebu ukitizama hapa utaona kuna picha hii ya mke wangu Fatuma.
Ndio mke wako kwanza.
Wa pili, kuna wa kwanza niliachana naye, huyu wa pili Fatuma. Alafu kuna huyu marehemu kaka Amani ile hospitali, huyu ndo Amani, huyu Kibadeni Abdalla. Huyu hapa Kibadeni Abdalla, huyu hapa marehemu Waziri, huyu marehemu Amani, huyu marehemu baba Athmani Seif, huyu mtoto wangu wa kwanza. Picha hizo. Sasa ukija huku za kwenye mpira, huyu mama marehemu, huyu mimi, huyu Amani wa hospitali.
Hospitali.
Alafu kuna picha gani? Picha nyingine ni hii. Hii ni Sunderland, sio Simba.
Sunderland.
Hii Sunderland mcheza Karume pasi na timu gani sikumbuki. Mimi huyu hapo captain.
Okay.
Nilikuwa captain hapa na huyu mgeni rasmi sijui alikuwa nani sikumbuki. Haya, hizi hapa ni picha hizi, utaona hii timu ya taifa, wachezaji wa zamani. Huyu Mweli Simba, huyu Kilambo, huyu Mashoto wa Zanzibar, watu wa Zanzibar. Haya, ukija picha nyingine hii ni timu ya taifa veteran, lakini wa zamani. Kina Zimbo utamwona Sunday Manara, Kitwana, haya Kitwana Manara, kuna kina Mariam Gumbo, Sande huyu hapa. Wengi tu hawa ni veteran wa zamani. Huyu Kitina Peter Tino huyu hapa.
Na ile ya 3-3 na Yanga.
Haya, 3-3 na Yanga kuna picha, kuna moja tulikuwa tunasherehekea. Sasa ndio sina kumbukumbu sana, sijui itakuwa hii, nafikiri ni hii. Huyu Julio, huyu mimi.
Hiyo.
Hii hapa. Haya, hii hapa ya tizama picha hii. Hii kumbukumbu kubwa sana. Huyu marehemu Moses Mnawie, babake Nape.
Na huyo.
Nape Mnawie babake ndio huyu. Hapa tuko Ufaransa na timu ya Simba.
Kulikuwa kuna kempu, kulikuwa kuna nini?
Tunakwenda kucheza na Al Ahly.
Al Ahly.
Al Ahly.
Okay.
Huyu mzee Nape Mnawie, huyu mzungu huyu hapa hapa tumemkuta Mlova Kanzu mimi, huyu hapa Shente msaidizi wangu kwenye timu ya taifa. Je, timu ya Simba.
Nimesema. Kuna Al Ahly imeweza kucheza na huyo.
Ndio tulienda kucheza nao. Ilikuwa Algeria, sio Algeria. Tulikuwa tunaenda Algeria. Haya, alafu unaona hii hapa. Hii huyu marehemu mzee Kawawa. Huyu mimi. Hawa wajukuu, huyu mtoto wangu alikuwa kocha sasa hivi Uingereza, huyu hapa. Hapa. Haya, huyu mama Sofia Kawawa marehemu. Mke wa mzee Kawawa.
Na huyu mke wangu Rehema, yule kule Fatuma, huyu Rehema. Kwenye picha hizo. Hii Simba 93 nafikiri hizi zote 93 hizi. Julio, mimi, huyu goalkeeper marehemu nani sasa hivi?
Kashafariki.
Alishafariki goalkeeper. Hawa kina Tenga tulikuwa kwenye kozi ya ukocha, huyu Tenga, huyu mimi, huyu Salmadadi. Tenga, mimi, coaching.
Naye.
Ipi? Huyu.
Mkude
Hawa kina Mkude, sasa Mkude na Ndemla.
watoto wako
Watu tena ni mwalea, mwatoa kwa kina Matondo ni hawa. Ndemla huyu Seseme, Cholo,
sasa hivi yuko na nchi Kagera.
Isiaka Hasani, Isiaka nani, wako karibu 11 niliwapandisha kutoka B kwenda kucheza nini timu kubwa.
Anasema
Kwa hiyo hapo utaongea. Kwa hiyo hiyo ni kumbukumbu yangu nimeweka hapo kwenye nini.
Kwa hiyo hii ni kumbukumbu zangu, picha nyingi naona zingine zimeharibika, lakini nitafanya jitihada, zingine zipo nizipatapata nitengeneze kubwa zaidi, au kama ninaweza nikazitoa tena basi isaidie kwa kumbukumbu, nikiondoka watu watakuwa wananikumbuka. Si wale kama hii hapa. Hawa watoto wangu sasa hivi nao wana watoto.
kaona watoto.
Kina Mwameja hapa, si tulikuwa nchi gani? Sio Tanzania hapa, tulikuwa nje kidogo.
Basi.